Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu chake tukufu anasema fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun. Anaapa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kila ambacho kwamba mimi na wewe tunakiona, kama anavyoapa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kila ambacho kwamba mimi na wewe hatukioni. Fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun, naapa na vile mnavyoviona kwa macho yenu na naapa na vile ambavyo kwamba hamuvioni kwa macho yenu. Kwa maana subhanallah, vipo vitu au upo ulimwengu ambao kwamba mimi na wewe tunauona ulimwengu ule kwa macho yetu na tunaugusa kwa mikono yetu na tunatembelea katika ulimwengu ule kwa miguu yetu, au tusivione kwa macho lakini kwa kutumia vile vitu ambavyo kwamba vitatusababishia kuona, kwa mfano microscope. Lakini kuna ulimwengu mwingine ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema huo hatuuoni vile vile. Kwa hiyo tunapata faida na tunapata ilmu katika Qur'an al-Karim kuwa kuna ulimwengu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuita alamu shahada, ulimwengu ambao kwamba shahada ni ulimwengu ambao kwamba mimi na wewe tunaushuhudia, tunauona, na kuna alamul ghaib, kuna ulimwengu wa ghaib, ulimwengu uliofichika, alamul manzur wa alamul mastur. Kuna ulimwengu ambao kwamba unaonekwa kwa macho na kuna ulimwengu hauonekwi hata siku moja kwa macho. Alamul ghaib, ulimwengu huo wa ghaibu hatuwezi tukaujua, hatuwezi tukaufahamu, hatuwezi tukazijua habari zake, hatuwezi tukapata lolote kuhusiana na ulimwengu ule, kwa sababu akili zetu, ufahamu wetu, maarifa yetu, macho yetu, vifaa vyetu vya kuonea havifiki. Wapi tutapata habari za ulimwengu ule? Wapi tutajua habari za ulimwengu ule? Hapana tutakapoweza kujua habari za ulimwengu ule isipokuwa muumbaji wa ule ulimwengu atueleze, ambaye kwamba yeye pekee Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyochukua sifa ya jambo hili. Alimul ghaibi wa shahada. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye ilmu zaidi ya kujua lile ambalo kwamba linaonekana kwa macho yetu na anaujua ule ulimwengu ambao kwamba hauonekani kwa macho yetu. Subhanallah, watukufu katika Uislamu, ulimwengu wa ghaib ni kila ulimwengu ambao kwamba mimi na wewe hatuwezi tukaufika ulimwengu ule kwa macho yetu. Huo unaitwa alamul ghaib, ulimwengu wa ghaib. Una habari nyingi, una mambo chungu mzima ulimwengu ule. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutuliza nafsi zetu kwa ulimwengu huo, msipate tabu. La ya'lamu man fi samawati wa man fil ardi alghaiba illa Allah. Hakuna hata kiumbe mmoja walio mbinguni na walio ardhini wanaojua jambo lile la ghaibu, ulimwengu ule wa ghaibu, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee. Subhanallah, tutulizane nafsi zetu, tutulieni nafsi zetu. Ulimwengu wa ghaibu, ulimwengu uliofichika, ulimwengu ambao kwamba wengine subhanallah wanauita jina ambalo kwamba si uzuri, ulimwengu wa gizani, ulimwengu ule haujulikani isipokuwa mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotueleza ulimwengu ule upo vipi. Unataka fikra sahihi, unataka mtizamo sahihi, unataka maelezo sahihi, unataka ilmu sahihi, ulimwengu huo hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alimul ghaibi wa shahada, pekee Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua yale ambayo kwamba yanaonekwa kwa macho na yale ambayo kwamba yapo katika ilmu ghaib. Kwa maana sisi Waislamu tunaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba Allahu a'lam, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi wa kila kitu. Atatuhabarisha habari za ulimwengu ule, atatupa maelezo ya ulimwengu ule. Usiende kuchukua maelezo ya ulimwengu usionekanwa, usiende kuchukua maelezo ya ulimwengu wa ghaibu, isipokuwa kachukue kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala wahi, na kachukue katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukichukua ulimwengu huo wa ghaibu kutoka katika sehemu zisizokuwa mbili hizi, utaingia porini, utaingia mwituni, utaingia shimoni, utakuwa unajidanganya, utaleta habari za kuchekesha, za kufurahisha, za kutisha. Lakini ukitaka ulimwengu huo wa ghaib ambao kwamba hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitizame kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye sifa ya ilmu, mwenye sifa ya kujua kila kitu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aziongoe nafsi zetu na azijalie nafsi zetu, azitie imani na kheri na uchamungu wa kuikubali na kuipenda na kuisikiliza Qur'an al-Karim.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.